Marhaba, barabara kabisa. Natumai hali yako ni njema kama ilivyo yangu mie, na karibu kwenye taarifa za KTN Leo Chaguo Lako. Mwanakwetu ananiita Ahmed Darwesh, na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha ujiunge nami hadi tamati. Tunaanza taarifa zetu ambapo mgogoro mkubwa umejichipuza serikalini kuhusiana na mwaliko wa Rais wa Sudan Omar al-Bashir, huku Waziri Mkuu Raila Odinga akionekana kutofautiana na mawaziri wanaounga mkono mwaliko huo. Akizungumza mapema hii leo, waziri mkuu alionekana kukerwa na ziara ya Bashir humu nchini na kusema kwamba Kenya inapaswa kuheshimu makubaliano baina yake na mahakama ya kimataifa. Lakini kwa upande wake, wizara ya masuala ya nje imesema kwamba Kenya haijakiuka sheria na kwamba rais na waziri mkuu walihusika pakubwa katika kuandaa orodha ya wageni waalikwa.
Ni utata ambao unaendelea kuizonga nchi baada ya sherehe za kuidhinishwa kwa katiba mpya, huku viongozi serikalini wakitofautiana kuhusiana na mwaliko wa rais wa Sudan Omar al-Bashir, waziri mkuu akitangaza hadharani kutoridhishwa na mwaliko huo.
We must foster good neighborliness. That is very important. That's why we invited neighbors to come. Lakini kama una jirani ambaye ni mchawi, umwaliki mchawi kwa karamu.
Al-Bashir coming was not a secret.
To my knowledge, the two principal gave a responsibility to Ambassador Muthaura and Mohamed Isakia to coordinate the event.
Raila amesisitiza kuwa mwaliko wa Bashir huenda ukashushia Kenya hadhi yake duniani, sehemu ambazo hazijapokelewa vyema na baadhi ya mawaziri na wabunge ambao wamekariri kuwa Kenya haijakiuka sheria yote, hasa ikizingatiwa makubaliano ya kongamano la 13 na la 15 la viongozi wa mataifa ya bara Afrika.
That we are going to look very bad in the eyes of the international community if we allow somebody who has been indicted to come and spoil the party for us here.
Kwa nchi ya Kenya ilikata na ikaamua kuwa tutamwalika rais huyu aje, kwa sababu sisi hatuna hilo jukumu wakati huu, kwa sababu jumuiya ya nchi za Afrika ziliamua kuwa hatutajihusisha na kujaribu kumkamata huyu rais akikuja hapa nchini kwetu.
The invitations that go out do not just go out to an individual. They are going to the people of Sudan to be represented in the ceremony through their elected leader, who happens to be President Omar Bashir. And we should be thankful to him that he took the risk of an international warrant against him to travel out of Sudan to honor the people of Kenya.
Isitoshe, serikali imesisitiza kuwa makubaliano ya ushirikiano wake na mahakama ya kimataifa bado yapo na kwamba mwaliko wa Bashir na makamu wake Salva Kiir humu nchini ulilenga kupiga jeki makubaliano ya amani hasa katika taifa la Sudan kabla nchi hiyo kuandaa kura ya maamuzi mwezi Januari mwaka ujao. Isitoshe, serikali imeyataka mataifa ya nje kuheshimu msimamo wa taifa la Kenya na kusisitiza kuwa tarehe 27 ilikuwa siku ya kihistoria na kwamba si kosa kualika mataifa jirani ikiwemo taifa la Sudan.
One of the guaranteeing powers, guaranteeing countries of the CPA would want to embrace the entire of the Sudan at this particular time as they prepare to have Southern Sudanese go for the referendum. Okay, but let us not.
Zubeida Koome, KTN Leo.
Naam, wakati huo jamii ya kimataifa imeungana kukashifu hatua ya taifa la Kenya ya kumwalika Rais wa Sudan Omar al-Bashir kuhudhuria sherehe za kuidhinishwa kwa katiba mpya. Aliyekuwa mpatanishi mkuu na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan amekashifu serikali ya Kenya na kushuku msimamo wake kuhusiana na kesi iliyoko mbele ya mahakama ya kimataifa dhidi ya washukiwa wa ghasia za baada ya uchaguzi. Vilevile, kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya kimataifa Luis Moreno Ocampo amesema kwamba taifa la Kenya lilikuwa na jukumu la kumtia mbaroni al-Bashir. Damaris Kitavi na taarifa zaidi.
Mwaliko wa Rais wa Sudan Omar al-Bashir humu nchini unaendelea kuzua msisimko wa hisia, huku jamii ya kitaifa akiwemo Rais wa Marekani ikionyesha kughadhabishwa na hatua ya serikali ya Kenya kujihusisha na Bashir. Aliyekuwa mpatanishi mkuu Kofi Annan kupitia taarifa kwa vyombo vya habari alielezea kushtushwa kwake na hatua ya serikali ya Kenya kumkaribisha rais anayekabiliwa na kesi dhidi ya haki za kibinadamu katika mahakama ya kimataifa. Annan anasema kuwa, nikimnukuu, Kenya ina wajibu kama taifa lililotia saini mkataba wa Roma na vilevile kufuatia uhusiano wa Kenya na ICC, serikali ya Kenya inafaa kufafanua msimamo wake Kuhusiana na ICC, haswa ikizingatiwa uchunguzi unaoendelea kuhusiana na ghasia za baada ya uchaguzi. Mwisho wa nukuu. Wakati huo huo, kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya kimataifa ICC Luis Moreno Ocampo amesema kwamba Kenya imekiuka ratiba ya mkataba wa Roma unaoidhinisha taifa husika kushirikiana na mahakama ya kimataifa ya ICC na kwamba Kenya ilifaa kumtia mbaroni Bashir. Akihudhuria kongamano linalohusu amani nchini Sudan, Ocampo amesema nikinukuu, taifa la Kenya lina jukumu la kushirikiana na ICC kuhusiana na maagizo kama hayo ya kutoa mbaroni kwa Bashir, lakini imekiuka jukumu hilo. Mwisho wa nukuu. Ni hatua iliyochukuliwa na wengi kama iliyoshusha hadhi ya Kenya kimataifa na kuibua maswali kuhusu kuwajibika kwa taifa la Kenya, haswa kuhusiana na kesi iliyo mbele ya mahakama ya kimataifa inayowakabili washukiwa wa ghasia za baada ya uchaguzi.
It is important to note that Kenya's obligation to the ICC, notwithstanding, the country has a legitimate and strategic interest in ensuring peace and stability in the sub-region and promoting peace, justice and reconciliation in the Sudan is very critical to us.
Wakati huo huo, mahakama ya ICC imewasilisha malalamishi mbele ya Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa na Baraza la Mataifa wanachama wa Mkataba wa Roma ili walichukulia hatua taifa la Kenya. Damaris Kitavi, KTN Leo.
Kwingineko ni kwamba mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 26 aliuawa katika tukio la kutatanisha. Hii ni baada ya kutekwa nyara akiwa na mchumba wake mtaani Lang'ata hapa jijini Nairobi. Hata hivyo, huku mchumba huyo akiendelea kuuguza majeraha katika hospitali moja hapa jijini Nairobi, kilichokuwa kikizonga fikra zake kando na kifo cha mpenziwe ni kwamba sasa mapacha anaowatarajia hawatakuwa na baba tena. Ni tukio linalolaumiwa kwa utepetevu wa polisi waliopuuzilia mbali kilio cha kutaka msaada kutoka kwa waliotekwa nyara. Tukio hili linajiri huku hali ya usalama mtaani Lang'ata ikizidi kudorora. Dennis Onsarigo na taarifa hiyo.
Japo anauguza majeraha hospitalini, Joy Wakene anamshukuru Maulana kwa kumnusuru kutoka kifo. Hii ni baada ya kufaulu kutoroka baada ya kutekwa nyara na genge la majambazi. Wakene ni mjamzito, anatarajia kupata mapacha Februari mwaka ujao. Hata hivyo, baba ya mapacha hao hayupo tena.
They forced him to go to the back seat, so three of them together with my fiancé were behind.
Hiyo ilikuwa ni dakika chache baada ya saa 4 usiku, wakati taifa lilipokuwa likisherehekea kupatikana kwa katiba mpya, na tukio hilo la kuhofisha halikuishia hapo.
My phone rang, someone called me, and they got furious. They said, "Malaya wewe, ulikuwa unatudanganya, utaona."
Mmoja wa watekaji nyara alikuwa tayari amechukua usukani wa gari, huku mchumbake Wakene, Kenneth Njoroge, mfanyikazi wa benki, akiwa amebanwa na watekaji nyara wengine katika kiti cha nyuma.
Before the turning of Masai Lodge, there was a roadblock. My fiancé tried to get off the back seat to hoot or cause commotion, but they restrained him. I rolled down the window of the car, of the co-driver's seat, and I actually said hi to the askari. I said, "Habari askari," then I screamed. But they didn't do anything.
Akihofia kuwa sasa maisha yake yalikuwa hatarini, dada huyu mjamzito alifungua mlango wa gari na kuruka nje, mita chache tu kutoka kwenye kizuizi cha polisi.
We had to pass by Lang'ata Police Station first. At Lang'ata Police Station, the policeman looked a bit reluctant to take the statement.
Maafisa wa polisi waliokuwa katika kizuizi hicho hawakuonekana kujishughulisha kuwaandama watekaji nyara hao wanne waliokuwa bado wamemteka mchumbake Wakene. Bi Wakene anasema yeye na mchumbake walitarajia kufunga ndoa mwishoni mwa mwaka huu, lakini sasa wa kumwoa hayupo tena. Baba ya mapacha watarajiwa ashaaga dunia. Aliuawa kwa kupigwa risasi katika gari lake.
The thugs shot him a bullet to his heart.
Uhalifu katika mtaa wa Lang'ata unasemekana kuongezeka katika kipindi cha hivi karibuni. Genge hilo ambalo linadaiwa kutoka katika eneo la Kibera hapa Lang'ata Inadaiwa kutekeleza uhalifu wake katika eneo hili na eneo la Karen. Licha ya polisi kuwa na habari kuhusu genge hilo, kikosi cha polisi hakijafanya lolote kuhakikisha kwamba genge hilo limetiwa mbaroni. Denison Sarigo, KTN, katika mtaa wa Lang'ata, Nairobi.
Naam, inahofisha na kufadhaisha kuona ni Wakenya wangapi watakaoendelea kupoteza maisha yao kupitia mtutu wa bunduki katika visa vya utekaji nyara. Kando na hayo ni kwamba jamaa mmoja kutoka mtaa wa Nyalenda huko mjini Kisumu alimuua mkewe pamoja na wanawe watatu kwa kuwakatakata kwa panga kwa kile kinachodaiwa kuwa ni mzozo wa kinyumbani. Miili hiyo ilitambulikana na mmoja majirani waliofika na kupata miili hiyo. Inadaiwa kwamba jamaa huyo alimnajisi bintie kabla ya kumkatakata na kisha kutoweka.
Ni katika mtaa wa Nyalenda mjini Kisumu. Wenyeji wa mtaa huu wakiwa na huzuni baada ya jamaa mmoja kumkatakata kwa upanga mkewe pamoja na watoto watatu kwa kile kinachokisiwa kuwa tofauti za kinyumbani. Mama huyu ni mwenye uchungu mwingi baada ya kuwapoteza wajukuu watatu na familia ya mshukiwa aliyekuwa mwendeshaji bodaboda kusambaratika.
Huyu jamaa ameweza kutekeleza hiki kitendo wakati kulikuwa na mvua na kulikuwa na mvua kali, na naona hipo ndio imefanya hata majirani wengine hawangeweza kujua kilichotendeka. Na haswa sana sana kulingana vile tumeona ni kwamba alivamia hiyo jamii yake wakati wamelala,
Miili ya bintiye mwenye umri wa miaka 13 anayedaiwa kubakwa kabla ya kukatwakatwa na ile ya wanawe wenye umri wa miaka 9 na 6 ilipatikana ndani ya chumba hiki, huku mwili wa mkewe ukipatikana karibu na wao. Hata hivyo, jamaa anayedaiwa kutekeleza unyama huo ametoweka. Polisi wameanzisha uchunguzi wa kumkamata jamaa huyo.
lakini majina tuko nayo, tumejua kwao. Kilichobaki sasa ni kazi kwetu, tuanze kufanya bidii tuone kama tunaweza kumpata huyu na tumfikishe mahakamani ajibu mashtaka yake.
This lady which has been murdered is my sister-in-law. Oh, they have been staying with this. She was inherited by this man about 6 years ago. So what has been happening, I don't know, because the police are going to do their investigation.
Bila shaka ni familia ambayo imeachwa isijue la kufanya kwa kuwapoteza watoto watatu wasio na hatia pamoja na mama yao.
Kwingineko ni kwamba taifa lilipoidhinisha rasmi katiba mpya hapo siku ya Ijumaa, hatua hiyo ilimaanisha kwamba ajenda ya nne na ya mwisho kama ilivyonakiliwa kwenye jopo la upatanishi lilikuwa imetimizwa. Ajenda nne ilipewa kipaumbele kama iliyo muhimu zaidi na serikali, lakini ikasahaulika ajenda nambari 2 iliyohusu kuwapa makao wakimbizi wa ndani kwa ndani ambao kwa sasa wanahofia kwamba watawekwa katika kaburi la sahau. Damaris Kitavi ana mengi zaidi.
Kuidhinishwa kwa katiba mpya ni hafla iliyowapa wengi raha isiyo na kifani, ikaashiria mwanzo mpya wa taifa la Kenya na uhuru wa wengi. Ikawa ahadi ya mustakabali mwema wa vizazi vijavyo. Ikatwika taifa la Kenya na uongozi wake hadhi ya kifahari kimataifa. Wengi wakaamua kusahau yaliyopita na kuganga yajayo. Lakini kunjua jamvi linalogawanya Kenya hii mpya na historia yake iliyopelekea mwito wa kuwepo kwa katiba mpya. Matokeo yake yakawa ni vifo, majeruhi, mayatima, ufukara. Na sasa kuwepo kwa wakimbizi wa ndani kwa ndani waliofurushwa na kukosa makwao kusasalia kuwa sura ya kumbukumbu za migogoro ya kisiasa na ukiukaji wa haki za kibinadamu, jambo lililopaswa kushughulikiwa katika ajenda ya pili chini ya mkataba wa makubaliano wa serikali ya muungano kabla ya kuwepo kwa katiba mpya iliyotarajiwa kusawazisha mambo. Miaka na mikaka imepita, juhudi za serikali kuwafidia zikiwa hazimalizi masaibu yao, kwani ufisadi ulikithiri, hela walizotengewa na misaada kutoka mataifa ya nje zikidaiwa kufujwa, chache walizopata zikiwa haziwatoshi kununulia ardhi na kuanzisha maisha upya. Sasa wamekuwa wakitegemea ardhi na vyakula kutoka kwa Wasamaria wema, na kwao serikali haiwatambui. Damaris Kitavi, KTN Leo.
Katika kamsi ya leo